Wanawachuoni masala haya wameyawekea masharti. Sharti la kwanza wanasema wanawachuoni, an takuna as-sil'atu al-mubaa mulkan lilbai'. Sharti la kwanza, bidhaa inayotakiwa kuuzwa iwe inamilikiwa na muuzaji. Uza ulicho nacho mkononi. Na wafanyabiashara wengi hawafanyi hivyo. Anaweza kaja mtu kwake akamwambia una kitu fulani, anasema ndio ninacho, kipo store, nipe dakika 30. Kumbe anakwenda mtaa wa pili kwenye duka ya mwenzake, anachukua ile bidhaa kwa bei ndogo kidogo, kisha anakuja anamuuzia yule mnunuzi kwa kumuumiza. Wanawachuoni wa Kiislamu hasa Sheikh Al-Allama Al-Usuli Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin rahimahullah, alipoulizwa kuhusu masala haya anasema hivi, hii inaweza kufaa au inaweza isifae? Wakati gani inaweza isifae? Anasema pale watakapokubaliana mnunuzi na muuzaji ya kuwa nitakuuzia hichi unachokitaka kiasi fulani, ipitie saa 10 jioni, anasema hapa inafaa, na kauli yake ninayo. Lakini ukimwambia ipo store, hamjafunga mazungumzo, hamjakubaliana, nakwenda kukuchukulia, anasema hii ni hila na hila hii haifai na ni haramu. Na jopo kubwa katika wanawachuoni hili wamelikataa kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pale aliposema la tabi' ma laysa indak, usiuze usicho nacho. Sharti la pili, an yakuna albay'u biajalin ma'lum wa biqimatin ma'luma. Pale unapokubaliana na mteja wako ya kuwa niuzie kitu fulani kwa malipo baadaye, kwa malipo ya awamu, kwa baada ya miezi kadhaa, sharti la pili linasema lazima kwanza mkubaliane kima, ikiwa wataka nikuuzie kisha unilipe baada ya miezi 6, basi nitakuuzia kiasi fulani. Kwanza mkubaliane, kisha muwekeane muda maalum kwamba bwana ni baada ya mwezi mmoja mpaka tarehe fulani. Muda usipojulikana haifai kuuza kwa mtindo huo. Kwa hiyo kwanza kabisa uza unachokimiliki. Pili, unapomuuzia mtu unampa mali kisha akulipe pesa baadaye, mkubaliane kwa kumuuzia kwa kiwango fulani A. B, mkubaliane kwa muda maalum, na C, hupaswi kuingiza au kuingilia mlango wowote wa riba kupitia katika fursa hiyo. Yaani usije ukamwambia muda ukifika ukashindwa kunilipa, itabidi dau ipande, itabidi pesa ziada nitakuwekea, automatically utakuwa umeingia ndani ya riba. Miongoni mwa masharti ya kusihi aina hii ya biashara, alla yakuna bai'u taqsiti dhari'atan ila riba, kuuza kwako kwa kupewa malipo kidogo kidogo kwa awamu. Kule kwetu Temeke wanaita amka lala uamke, kitu kama hicho, au amka ulale. Ikiwa mtakubaliana hivyo, hakikisha muepuke chochote kitakachopelekea aina katika aina za riba. Nini maana yake? Maana yake anasema mwanawachuoni katika wanawachuoni wa Kiislamu, hupaswi kila biashara uuze kwa mtindo huo. Kwa mfano, jopo kubwa la wanawachuoni wanakataza kuuza dhahabu kwa mtindo huu. Masonara wasikilize vizuri, kwamba sina pesa, nimeipenda hii cheni kwa ajili ya mke wangu, Pesa nitakuletea baada ya miezi 6. Wanawachuoni wanasema dhahabu na fedha ni katika vitu vilivyokatazwa kuuzwa kwa mtindo huo, bali Bwana Mtume anasema kwamba yadan biyadin, muuziane kesh hapo kwa hapo. Hii ni kauli ya jopo kubwa kabisa katika wanawachuoni wa tukufu wa Kiislamu. Sharti lingine, lazima mfunge mazungumzo na lazima mkubaliane ya kuwa tamma albay'u, biashara imepita, madama umekuja ili nikuuzie kwa malipo ya baadaye, basi nitakuuzia shilingi 20,000. Yani cash dukani naiuza 15,000, lakini umekuja unataka kununua kutoka kwangu na kukabidhi bidhaa yangu, basi malipo yake yatakuwa 20,000. Ziada hapa inayopatikana, wanawachuoni wanasema hiyo sio riba, kwa sababu hii ni biashara na kwa sababu huu si mkopo. Laiti ingelikuwa ni mkopo, kila mkopo ambao una ziada ndani yake inahesabiwa kuwa ni riba.